Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya mseto ya Habaswein hatimaye amehukumiwa kifungo cha miaka 10 kwa kosa la kumnajisi mwanafunzi wake wa kidato cha nne mwaka jana. Kesi hiyo ambayo imekuwa mahakamani zaidi ya miezi 12 ilifika kikomo leo baada ya hakimu wa mahakama ya Wajir kuamuru mwalimu huyo kufungwa miaka 10.
I wish to note that the offense committed is rampant in this region. Secondly, I wish to note that the accused abused his moral and legal authority by committing the offense against his student. That ought to be punished. In light of the above, I sentence the accused to serve 10 years in jail.
Hata hivyo, wazazi wa msichana huyo walisema wanaheshimu uamuzi wa mahakama huku wakidai hawajaridhishwa na miaka hizo 10 mwalimu huyo alipewa, kwani haitoshi madhara aliyoipelekea maisha ya mwanafunzi huyo.
Maxkamadda go'aanka ka soo baxay waan ku qanacsanaa, sharciga si fiican baan ugu qanacsanaa, laakiin macalinka iyo gabadha u akhrinaya oo macalinkeeda koowaad aha, waalidkeeda koowaad aha, muxuu ahay xaq sidaan rabnay maa la yeelin. Haa, macalinka waxaa la rabay hadday u yeertay 40 sano oo xarig ah inuuna ka dabcinin.
As the final arbiter, stood its ground and delivered justice to our daughter. As a family, we firmly believe that justice has been well served in this matter. This will be a good lesson to some teachers outside there. Not 100% of our teachers, but I can say 10% of our teachers who made a habit of, who made our schools a hunting place to satisfy their sexual gratification.
Mwalimu huyo sasa ana siku 14 ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama hiyo. Adan Jele nikiripotia runinga ya Alpha, kaunti ya Wajir.